Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo TV tuna breaking news ama exclusive news ambazo zimeweza kutufikia hivi sasa na ni ambazo zinahitaji pia kukufikia wewe ambaye ni msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa muda wote kupitia chaneli yetu ya YouTube channel ya Nyundo TV. Bana, si mwingine RPT wako ni mimi yule yule Linyo 169 aka Kaka Presenter, wengi hupenda kuniita hivyo. Kama ilivyo ada na kusukuma kwenye gurudumu hili ama kwenye kibasi hichi mpaka pale ambapo takapofikia tamati ya habari ambazo pengine tulihitaji kukufikishia ama ulihitaji kuzipata kwa muda na wasa huu na ujao pia na uliopita. Leo kwenye Nyundo Exclusive tuna habari ambayo imeweza kushika hatamu, ambayo imekuwa breaking, ambayo wengi hawakuitarajia pengine, ama wamekuwa na maswali mengi, wengine hawajaipata bado, na sasa mimi nakufikishia wewe moja kwa moja mpaka hapo ulipo. Habari ambayo imeweza kushika hatamu kila headings ambazo za mitandao ya kijamii pamoja na maeneo tofauti tofauti ya habari ni ile ambayo ikimhusisha aliyekuwa DC ama mkuu wa wilaya wa Hai, DC wa Hai ambaye awali alikuwa ni Ole Sabaya Lengai ambaye alikuwa ni DC wa Hai hapo awali. Kipindi cha uongozi wake alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri na pengine wengine wakaona kwamba si vizuri, na pale mpaka ambapo ilifikia kufikishana mahali ambapo penye haki basi na haki hupatikana kama wengi ambavyo tunaamini, na si pengine ni kwenye mahakama tukufu za nchi yetu. Hilo nitalizungumzia zaidi na kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimekuwa breaking by hivi sasa ambacho mimi nahitaji kukuletea wewe Mwana Nyundo TV ama wewe mtazamaji wa Nyundo TV ni juu ya kwamba awali hapo baada mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa wa mkuu wa wilaya wa Hai ambaye alikwenda kwa jina la Lengai Ole Sabaya, awali hapo aliweza kupelekwa mahakamani ya kanda kuu ya Arusha na kuweza kusomewa mashtaka kadha wa kadha, ambapo kuna baadhi ya mashtaka ambayo alikuwa akimkabili na pia kufikia mpaka kupewa hukumu ya miaka 30 jela. Na baada ya kupewa hukumu hiyo ya miaka 30 jela, DC aliyekuwa DC huyo Lengai Ole Sabaya aliweza kukata rufaa na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Wote walikumbwa na hatiani hapo awali na baadaye waliweza kuhukumiwa kwa miaka 30 jela katika mahakama hiyo, na baadaye wawili hao na wenzake wawili hao wa mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa wa DC Ole Sabaya aliweza kukata rufaa pamoja na wenzake hao wawili kwa kupinga kuhukumiwa miaka 30 kwenda jela. Na moja ya sababu ambayo inasemekana ama inasema kuwa iliyosababisha mpaka wao kuweza kukata rufaa ni kwa sababu mbalimbali, kwa kuwa mrufani namba 2 ambaye ni Sylvester Nyegu na namba 3 Daniel Mbura hawakupewa haki ya kumhoji shahidi namba 2 wa jamhuri, na kutofanya hivyo ni kuwanyima haki yao kimsingi. Hivyo kutomhoji shahidi huyo nambari 2 kupitia watu hao ambao ni Sylvester Nyegu, mshukiwa Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura hawakuweza kupewa nafasi ya kumhoji shahidi nambari 2. Hivyo basi ni kihaki ama kimsingi inasemekana kuwa ni si haki ambazo hawajatendewa. Hivyo basi wameweza kukata rufaa na wote watatu wameweza kukata rufaa na kuweza kufanya kesi hiyo kusikilizwa tena ama kuangalia ni namna gani ambavyo itaweza kuendeshwa ili kuweza kupatikana kwa haki zao hao. Jaji aliyekuwa akisikiliza rufaa hiyo Zedekia Kisanya amesema kulikuwa na mkanganyiko kwenye mwenendo wa usikilizwaji wa kesi hiyo, ikiwemo kutofautiana kwa mashahidi na kufanya ushahidi kuwa batili. Pia jaji aliweza kuongeza na kusema kwamba jaji amesema watakuwa huru endapo watakuwa hawana kesi nyingine kwenye mahakama yoyote. Hivyo basi kupitia maneno hayo kutoka kwa jaji Zedekia, kutoka kwa jaji huyo inasemekana kama watakuwa hawana kesi nyingine kwenye mahakama yoyote ile, basi hivyo basi kwamba na ushahidi ule kuonekana kuwa ni batili, basi wanaweza kuachiwa uhuru Lengai Ole Sabaya, Sylvester Nyegu pamoja na namba 3 Daniel Mbura. Umeona?
Source ni Millard Updates na ambao tumeweza kuzitoa huko moja kwa moja, na pia sisi kama Nyundo TV tukishirikiana na wenzetu wanahabari tofauti tofauti tunaweza kupata updates za hapo papo kwa hapo, na tunaweza kukufikishia wewe ambaye unahitaji kufikishiwa habari hizi na kuweza kupata kile ambacho kimeweza kujiri ama ni kitu gani kinakwenda kujiri. Hivyo basi wewe kwa mtazamo wako unasemaje, ama nini ambacho kimekuwa kikiwa akilini mwako juu ya kesi hii, ama unazungumziaje swala zima la pengine Ole Sabaya na wenzake watatu wawili endapo wataachiwa huru, ama ni kitu gani kimepatiwa ama kimekosewa, ama mashahidi hao ambao wanaonekana kukinzana ama kuwa na mkanganyiko juu yao katika mwenendo wa usikilizaji wa kesi hiyo ambapo mashahidi hutofautiana. Je, unahisi ni nini ambacho kipo? Wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV unaweza kutupa kile ambacho wewe unaamini na kuweza kutumwagia kwenye comments hapo, na mamlaka husika zitapita kuweza kujua maoni ya wananchi wao. Hivyo basi nikutakie usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Shukrani. Si mwingine ni mimi Linyo 169 kaka presenter, na mwingine ni unaweza kutufollow Instagram kwenye ile Nyundo TV channel yetu, Instagram account yetu ya Nyundo TV pamoja na ile ya Luambo TZ. Shukrani.